Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama ilivyo kawaida, leo nalo jambo ambalo bila shaka nimeliona na kulisikia nikaona kuna wajibu na umuhimu wa kupata kujua japo mawili matatu kutoka kwa Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na hasa ni mazungumzo ambayo aliyafanya Gwajima. Gwajima akijaribu kuonesha kwamba kwa maelezo yake ni kama yanaonesha yeye ana nguvu zaidi kuliko ilivyo serikali, hali ambayo si ni kitu ambacho anachidanganya, lakini na hakina ukweli wa aina yote ile. Lakini pia yote katika haya mimi nitamani kuna kauli ambazo ametangulia kuzizungumza, tamani tuzisikie afikisha baada ya hapo, ili twende sasa pamoja tukajaribu kugusa pale mtakapo kuguswa, ili kila mmoja afumbue kile kile, hasa kwa Waislamu pamoja na Watanzania kwa ujumla wake. Tukamsikia afikisha kuna jambo moja la muhimu sana unaweza ukalijua. Na kabla ya hapo tutakwenda kuungana na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali ili na yeye pia atatia nyama katika yale ambayo yatakayosikika. Tena tutazame muda huu, kisha baada ya hapo Sheikh atatia nyama palipokuwa na nyama na palipokuwa na kuzungumza kuhusiana na nchi yetu Tanzania atazungumzia, ili kila mmoja akae mahala pake, jambo leo katika hali iliyokuwa nzuri. Tena kasikize, kisha baada hapo utajua. Tunaelekea hapa Shekhe.
Tayib.
Nimesikia huyu bwana huyu Bwana Gwajima, yeye ni miongoni mwa wachungaji ambaye amejaribu kuonesha kwamba anajaribu kuonesha kwamba yeye ana power zaidi kuliko serikali kwa aina maneno anatumia.
Serikali.
Ningependa tuyasikize kwa maneno yake, halafu kisha una la kuzungumza basi tuweze kutia nyama.
Sah. Sahih.
Sasa nashauri mambo yafuatayo sasa kwa ufupi sana. Jambo la kwanza ninaloshauri, ushauri wangu kwa mamlaka zinazohusika ni kufungua makanisa ya ufufuo na uzima ambayo mmeyafungia kwa haraka.
Tayib. Tayib. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani.
Yallah.
Mimi nimemsikiliza huyu Gwajima. Yeye anatoa amri kuiamrisha serikali. Alafu wakati huo huo anawafanya kama watu wajinga hivi, kama watoto wadogo hivi. Anasema ushauri wangu. Ukishatumia neno ushauri kwa kanuni za kilugha hautakiwi kuja kuweka tena command mbele, yani kushinikiza. Maana ya ushauri una mambo mawili, ima ufanyiwe kazi au usifanyiwe kazi, ima uchukuliwe au usichukuliwe.
Au usichukuliwe.
Ndiyo maana ya ushauri jinsi ulivyo. Lakini ukisikiliza maneno yake anasema ushauri wangu, na shauri mamlaka ifungulie makanisa ya ufufuo na uzima.
Ufufuo.
Tena wakati huo anasema na isipofungulia. Sasa hii sasa inaonyesha kumbe lile neno aliyosema ya kwamba anaomba ni uongo.
La kuomba.
Kumbe anachokifanya yeye ni kutoa amri, akihisi pale alipo yeye ni mtu mwenye mamlaka makubwa kabisa, na akihisi kwamba ana uwezo wa kusema chochote.
Chochote.
Mimi nimfahamishe huyu Gwajima afahamu ya kwamba unapotumia neno lugha ya kushauri, waache wale ambao unao washauri, ima wafate ushauri wako au wasifate ushauri wako. Sasa wewe ukishasema maneno haya alafu baadaye unakuja na maneno ambayo yanaonyesha kama unawakomandi na kuwaamrisha, wewe ni mtu ambaye bila shaka utoe ushauri. Maana yake una kitu kiko nyuma ya pazia, ndicho hicho unachokusudia kiweze kufanyika. Hebu tumsikilize tena hapo mwisho panaendaje.
Kwa haraka. Msipofanya hivyo, mimi nitarudi tena.
Haya, hebu sikiliza haya maneno. Anasema msipofanya hivyo mimi nitarudi tena.
Tena.
Sasa huu ni ushauri au ni amri anatoa?
Ni amri.
Yaani huyu sasa yeye amekuwa ni nani wa kutoa amri kuiamuru serikali ifanye hivyo? Yeye ni nani? Lakini yote haya al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani ni kwa sababu mtawala aliyo madarakani ni Muislamu, hakuna kitu kingine.
Yallah. Sahihi.
Hawa ndugu zetu wana tatizo hilo. Yaani anapokuwa mtawala katika nchi yetu akiwa ni Muislamu huwa anapitia sana misukosuko ya namna hii. Yaani hakuna lolote hapa, ni chuki ya kidini tu ndio ilomtawala huyu jamaa huyu.
Sasa hii ni hatari sana.
Unaona kabisa.
Sasa haya mazingira anayoyaleta si mazuri, sio sahihi na si mazuri, kwa sababu hata sisi Waislamu ni wengi katika nchi, tena wengi zaidi kuliko hata Wakristo.
Sio sahihi.
Wala tusitake kudanganyana, sisi ni wengi zaidi kuliko hata Wakristo. Sasa mkitaka kuleta maneno ya namna hii haya na utaratibu wa namna hii, ni hatari sana katika taifa letu. Mimi ningeomba tu vyombo vya usalama vilidhibiti hili jambo. Alafu anasema la, kama msipofanya hivi nitarudi baada ya siku 10 nitarudi. We ni nani sasa unataka kuwatishatisha watu hivi? Nitarudi nitasema mambo ambayo nyote mtashangaa. Mambo gani utakaosema? Kuna kitu gani kipya?
Kipya
Hicho kipya ambacho unaweka watu katika attention kwamba kuna kitu cha ajabu sana kwa mara ya kwanza ndio watu watakuwa wanakisikia, ni kitu gani?
ambacho itakuwa mara ya kwanza.
Jambo ovyo ovyo kabisa shekhe.
Yaani anatia achiba mkwala ambao
Chimba mkwala yani. Na serikali kama itachimbika mkwala kwa maneno ya huyu jamaa, basi itakuwa ni serikali dhaifu kuliko hata uzi wa buibui.
Nani kwa maneno haya
Ichimbike mkwala kwa maneno haya? Serikali gani hiyo itakayochimbika mkwala kwa maneno? Takuja kusema kitu ambacho sema hicho kitu tena. Bahati nzuri mimi ndio kama ningekuwa serikali shekhe, mimi ningemwambia hata hiyo siku 10 subiri, kwa sababu hicho unachokitaraji siku 10 kwamba kitafanyika hakitabadilika chochote.
Basi ni nyingi akibadiliki chochote
Sema tu sasa hivi hicho kitu ambacho kitachokuja
kuonesha kwamba kama ni kipya, watu wanakuja kushangaa, cha kuwashangaza watu akiseme muda huu.
Mimi niwaambie tu, huyu jamaa asitumie hayo makanisa yake kutaka kuharibu amani ya nchi. Unaposema unashauri, waache watu wenye mamlaka, na ushauri una mambo mawili, unakukubalika ushauri au usikubalike ushauri, yote hayo yapo.
Ufanyiwe kazi. Yapo.
Na mbona zamani hapo alikuwa anafanya shughuli zake hizo za hayo makanisa yake, si alikuwa anafanya kazi kama kawaida kabla ya kwenda kuhubiri siasa kanisani?
Jadi matatizo.
Baada ya hapo sasa yamefungwa, ndo anakuja anapiga makelele.
Lakini shekhe katika maelezo yake ubana, dhani hapa tukimsikiliza pia amejaribu yani anajaribu kutumia, yani kama anaona watu kama hawaelewi anachokizungumza ni nini. Yani amejaribu kuonesha pia kwamba hisia zake pia kuna umuhimu wa Lissu kuachiwa.
Sahi. Sasa hili ni tatizo la pili.
Anaiomba mamlaka, yeye anasema hivi, yeye anaitaka mamlaka imwachie huru Lissu.
Lissu.
Afu wakati huo anageuka, anasema kwamba nazungumza na serikali, sizungumzi na mahakama. Unaona hii jambo limekaje hili?
Sahihi kabisa. Huyu mtu ni mtu wa kumtazama sana, kwa sababu ana hatari kubwa. Yaani ukikurupuka kichwa kichwa, unaweza ukahisi kama ni mtetezi wa watu, mtetezi wa wanyonge, kumbe anatetea ugali wake mwenyewe huyu jamaa.
Ala.
Na anaposema Lissu aachiwe, si jambo baya, lakini kama yeye ni mkweli, kina Sheikh Farid, kina Sheikh Mselem wamekaa jela miaka mingapi?
Miaka mingi ya kutosha kabisa.
Alikuwa hayupo huyo.
Alikuwepo.
Hiyo haki kaiona kwa Lissu tu. Wale mashekhe mbona hakuwasemea?
Tena hawakuwa na tio yoyote.
Hawakuwa na hatia. Mbona hakuwasemea wale mashekhe wamekaa karibu miaka 7 au 8 kama sijakosea, wamekaa gerezani.
8, miaka 9 na kidogo.
Inakuwaje leo yeye ameona Lissu tu ndio mtu wa kumsemea na jamii? Yaani huyu jamaa anachokifanya anajaribu kwenda na upepo. Yanatazama upepo wa watu wanayekubali Chadema, anajua akisema hivyo atapata sapoti na watu hawa. Lakini kikubwa zaidi hawa watu hawa kwa asilimia nyingi sana watakuwa wana mkono mrefu kutoka kwa hao wanaitwa mabebero. Msifikiri ni wapuuzi, hawa wapo katika kutafuta mzigo.
Fedha.
Sasa wewe ukitazama kwa haraka haraka utaona kama anatetea jamii au anatetea watu wanyonge, lakini kiukweli anatetea maslahi yake mwenyewe. Ndio maana unaona haifunguliwe makanisa hayo.
Kwa sababu kuna
Okay, haina tatizo, ni jambo zuri lifunguliwe hayo makanisa, lakini ndio kwa lugha hiyo, ndio kwa utaratibu huo.
yani tena kwa
Badilisha utaratibu wako uliopelekea wewe kufungiwa basi.
kufungiwa. Ndio jambo jepesi. Na sasa Sheikh, kwa namna ambayo tumejaribu kumsikia huyu bwana Gwajima huyu, na namna mazungumzo yake, namna alivyotangulia kuyazungumza, Sasa kwa kama kiongozi wa dini na shekhe na watu wanakufuatilia, wito wako kwa jamii ni upi sasa, ili kila mmoja ajue wapi tunaelekea, na hasa ukizingatia tuna muda mfupi sana kuelekea katika uchaguzi mkuu?
Sahihi. Uchaguzi mkuu. Sahihi kabisa. Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, wito wangu mimi ni kuwaambia pia Waislamu nao waamke.
Naam.
Waislamu nao tuamke. Kauli hizi sio ya huyu peke yake. Wapo wengi sana maaskofu, kila mmoja akilala akiamka anakurupuka na kauli. Anatoa kauli mpaka mnamshangaa, hivi huyu mtu namna gani?
Vipi eh?
Sawa? Sasa Waislamu tuko wapi?
Na Sheikh hapa kabla hujaendelea nikumbushe kidogo, kwa sababu ni kweli kwamba tuna watu ambao tunawaona wengi sana wanakurupuka, hasa maaskofu, mara wachungaji.
Tuko wapi?
Kuna watu wanakurupuka Arusha, sio wapi tumeona, yani imekuwa kama taratibu wao, yani tokea kuingia kwa Mheshimiwa Mama Samia imekuwa anakurupuka leo akilala huyu, kesho kutwa anakurupuka mwingine.
Sahihi. Anakurupuka mwingine, sahihi.
Sasa hili jambo hili yani njia gani sahihi ambayo inaweza kutumika ili mfumo wanaokwenda nao uweze kuachwa?
Kingine mimi kitu ambacho ninachoweza kusema, Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, sisi utaratibu wetu uko pale pale wa Ahlul Badri 21 ndani ya masiku 21.
Ya Allah.
Kwa mtu yoyote ambaye ana viashiria vya kutaka kuharibu amani ya nchi yetu, sisi tutamwambia Mwenyezi Mungu, huyo unajua namna pa kumhifadhi. Muhifadhi panapostahiki, ili aache nchi hii ibaki kuwa salama na ibaki kuwa ni kisiwa cha amani, kwa sababu hii ni hatari sana.
Naam. Hatari sana.
Na ni vema vile vile tuwashike mkono viongozi wetu ambao bila shaka wao ndio dhamana ya kuifanya amani ya nchi yetu iendelee kuwa ipo.
Ipo.
Lakini kadhalika tuwaombee dua sana, ila Waislamu na sisi tuamke. Tutakuwa madhalili mpaka lini?
Yaani wanyonge.
Wanyonge mpaka lini?
Na tunayo.
Na kila akiwa mtawala ambaye ni Mkristo, mauzauza haya huyaoni, kimya kabisa. Lakini akiwa tu mtawala ambaye ni Muislamu, ndio mambo haya yanaibuka, yanakera sana, yanaudhi sana haya mambo.
Bwana, haya mambo kiukweli yanaudhi na yanakera. Waislamu nasi tuamke ili kuweza kuifanya nchi yetu kuwa na amani, hasa kwa watu ambao wanaoshambulia viongozi wetu. Basi nasi tusikae kimya, manake anaweza kusema kwa mtu ambaye mwenye kuweza kusema basi aweze kusema, lakini pia kwa yule ambaye ni Muislamu na nafasi ya kuliendea moja kwa moja, basi pia alishike kama sehemu ya kutetea nchi yetu.
Lakini pia kuna Wakristo wengine hawana hata shida hizi. Wapo wengi tu hawana shida hizi, ila wao wenye matatizo anajihisi kwamba eti ana watu wengi sana. Kama yeye ana watu wengi, basi BAKWATA ina watu wengi zaidi, kwa sababu BAKWATA inaanzia chumbani kwa mtu yupo mpaka nchi.
Mpaka nchi. Sio mchezo.
Sasa ana watu wangapi? Kwa hiyo sasa nataka kwenda kwenye uchaguzi, atachaguliwa kweli? Maana mimi na watu karibu 10,000, milioni 10.
Milioni 10. Sasa milioni 10.
Kwanza maneno ya uongo hayo.
Ya uongo.
Hawezi kuwa na watu milioni 10. Hata uongo mkubwa kabisa huo.
Bwana, mimi nikwambie tu kwamba usitishike na wala usibabaike. Maneno yanaweza kasemwa na yasiwe na ukweli wa aina yoyote ule, ikiwemo maneno ya watu milioni 10, sio watu milioni 10 sio mchezo. Unaweza ukaona kwamba kuna baadhi ya maeneo wanakwenda hata watu 2000 kupatikana, vumbi linatimka.
Hawapatikani.
Sasa hao watu milioni 10 wanapatikana wapi? Sio jambo dogo kupata watu milioni 10, ni watu wengi mno kiasi ambacho ukisema waweke, maana yake ni zaidi ya Dar es Salaam. Yani kama Dar es Salaam na nusu Morogoro, sio mchezo. Kwa hiyo ni hatari sana. Kwa hivyo zindukeni, amkeni kwamba Waislamu nasi tupambane sana kuendelea kuitetea amani ya nchi yetu, kwa sababu Uislamu ni katika amani, lakini pia amani ni dhamana yetu sisi Waislamu kuendelea kulinda taifa letu, lakini pia kumwombea sana Mheshimiwa Rais kuendelea kuongoza nchi yetu katika hali ya utulivu na amani, lakini pia Mungu ampe busara nyingi ili kuweza kutufikisha, kutuvusha katika hii sakata ambalo linaloendelea la watu wachache hao ambao wenye nia mbaya na taifa letu, lakini pia wenye muono mibaya na taifa letu, ili kuweza kuwa salama na kheri nyingi nafikiri zitapatikana.
Sahihi.
Dua ya Ahlul Badri 21 zinaendelea. Kwa yule ambaye anaendelea vya sheria basi hatoachwa, atagongwa msumari na Mwenyezi Mungu mwenyewe atajua pa kumpeleka au pa kumhifadhi, na kheri nadhani zitapatikana. Nisio mengi kukwambia tu, endelea kufuatilia vipindi vyetu vingine vijavyo kwa ajili ya kupata faida nyingi idhnillah subhanahu wa ta'ala. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maisha bora hupatikana katika afya bora, na pia afya bora bila mafanikio ya kipato ni sawa na ugonjwa bila ya maumivu. Unajua, mguu unapovunjika ni tabu kuunga kwa kuvaa soksi. Du, amekujia yule mpambanaji na jamadari atakayekufanya kuwa bora Mwenye afya tele. Unajua ni nani huyo? Si mwingine ni huyu hapa. Huondoa uchawi mwilini, hupambana na mashetani, huondoa mikosi na nuksi na kadhalika, na pia hutia nuru katika mwili wako na huvuta utajiri, yani mafanikio kwa haraka zaidi. Huondoa maumivu ya tumbo, mwili kuwaka moto, kifua kubana na hata kuondoa ndoto chafu. Kubwa na la kutia faraja ni kwamba yanaleta furaha katika ndoa yako kwa kuleta ladha na utamu na kuifanya ndoa yako ijae mawada wa rahma ndani yake. Najua umenielewa. Na swali ni moja tu hapa, utayapata wapi? Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0712316222 au 0756634277. Pengine popote utakapoyapata hayo ni feki. Tahadhari, jitambue na ujielewe. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم. أنت العفو فاعف عني، أنت الغفور.